Yaani mke wangu, sijui kwa nini umenileta hapa kwenye mahakama ya mapenzi, lakini mimi hapa nimetokea kukupenda sana. Yaani sitaki kabisa uwe mbali, nataka muda wote niwe karibu na wewe.
Koma akwesoka pano. Wewe unafikiri mimi sijakugundua? Yaani wewe umeanza kujifanya saizi unanipenda kwa sababu umeambiwa huko kwenye Freemason huko umtoe kafara mtu ambaye unampenda, ndo unaanza kunipenda penda mimi ili wanitoe mimi kafara. Sisi ndio na umenikosa kwesoka pano kwe.
Acha! Hebu kwanza nipige chafya. Yaani mimi nakuonesha maupendo ya maana, alafu wewe unanichukulia poa. Hivi unafikiri nani atakupenda zaidi yangu? Kwanza ulikuwa unanifirisi na kuonga kila siku raki, saizi unaenda kununua Range Rover. Achana na mimi.
Akwesoka pano Range Rover ya nyoko.
Hapana, ya Mjapani, yaani ile original kabisa, nanunua milioni 200. Usinichukulie poa na sikutaki tena, uone kama utampata mtu tajiri kama mimi.
Jamani, naomba mtulie na mkae kwa makini na kusikiliza, kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya kuwafanya mpatane na kuweza kuelewana.
Hapa hakuna cha kuelewana. Kwanza mwanamke mwenyewe huyu ana kichwa kama cha papai, nampeleka wapi mimi tajiri?
Yaani mimi kichwa kama papai? He! Jamani, hii kesi imeishia hapa na tutaonana wakati mwingine. Sawa.
Atravessou messaggio.